Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. Maybe you have a sick person in Gulf, you are being forced to work while sick, you are working without pay, you've lost your loved one, you don't know where to start from, just reach out to me. I'll be able to help you. I want to remind you there's a scammer using my photos on Facebook. He has created fake pages. He's a man called Nelson Kiplagat. Be very careful. If you see somebody chatting you, very busy chatting you, that is not me. I don't chat. The only thing I do, I call or you call, and I use voice notes all the time. So guys, be very careful. I have seen a clip, people have shared a clip to me ya msichana ambaye ako kwa shida. Na mimi nimekuwa nikiambia watu kila siku, if you have a problem, make sure you share proper details so that you get help. You share proper details ndio uweze kusaidika. Kutaja jina ya ofisi peke yake hujasaidika, because ukianza kusema oh, maybe niliongea na Lucky Mum, maybe watu wamekuja wengi wanajiita Lucky Mum, watu ukisema Debra, Debra ni wengi. Be very specific. Kama uko na shida, make sure unatuma information yenye inaeleweka so that uweze kusaidika. Sifurahi nikiona mtu anaweka video yake inaenda viral without proper information. Hiyo inaniuma sana because bado hutasaidika. Give us proper details. Mtu apeane namba ya bosi wake, upane namba ya agent wako na majina. Wacheni kutengeneza video ya 10 minutes without giving us proper information. If you are facing a challenge, give us proper information. Hata kama itakuwa ni ya 1 minute, but kitu inaeleweka. Mary anasema nashukuru huku kwangu hata homa napelekwa OC. Wow. Wewe uko sawa Mary. I just want to thank the Lucky Mum family kwanza kabla sijaenda sana. By the way, I've received new good news of 3 cases and I'm so happy. Tulikuwa tunashughulikia na watu wamesaidika, wamefika nyumbani. Hiyo ni kitu imenifurahisha na lazima nishare na watu wa the Lucky Mum family. By the way, Mungu awabariki sana sana sana. Juzi tulikuwa tunatafuta ule msichana alikuwa anaitwa Catherine Mong'are. Catherine Mong'are ni ule boss wake ali reverse pesa yake ya 1 year and 4 months. Then akamfukuza on 19th. Huyo msichana akaenda missing since 19th of May. So vile nilikuja hapa juzi nikaambia watu tumuulize kama amemuua. By the way, watu walijaribu, people tried their best. Hadi ule mzee alikuwa ameenda kumficha, walienda kumficha kwa bibi yake. Hiyo time yenye walimtoa nje, eyewitness mwenye alikuwa pale alikuwa ni msichana kutoka Uganda. Alikuwa anasema msifuatilie wajue mimi ndio nimewaambia. Lakini najua ndio naambianga watu, usidharau mtu kama ni wa nchi nyingine ama usidharau mtu kama ni wa kabila nyingine. Huyo mtu anaweza kusaidia sana. So that lady, she's the one who saw Catherine akitolewa nje. So na yeye akaweza kureport. For us tungekuwa tunapiga simu bado tukidhani ako kwa hiyo nyumba because sasa ilileta uoga. Lakini the way we just tried to call him juzi, aliogopa, akamchukua, akamkatia ticket. Jana alinipigia akiwa airport ya Dubai and she landed home today. So I'm so so happy because yani naona kama ni Mungu ametenda miujiza, because kuna watu wengine wako na nia mbaya na wafanyikazi wao. Remember huyu msichana ni mwenye alikuwa ameenda 2021, contract yake ilisha 2023 na bado alisema yeye alimnunua kwa bosi wake for many years. I'm discouraging people wasikubali kufanyiwa transfer of sponsorship. Ikiwa bosi wako amekukataa, akurudishe ofisi, urudi nyumbani. Because Kuna wengine wakurudishwa kwa ofisi, hata ukikaa pale kwa ofisi utatafutiwa kazi kwingine, na ile siku ya kurudi nyumbani utahitaji huyo bosi wako na itakuwa shida. Maybe kuna ofisi wanakuwa kichwa ngumu, wanakupeleka unafanya kazi nyuma ya tent, na ule bosi wako unapata ajui kama bado uko hapo, so inakuwa shida. Mi nataka ku advise mtu, ukikosana na tajiri wako na unaona mambo yaendi sawa, better urudi nyumbani. Afadhali tu urudi nyumbani. Ukiona bosi wako amuelewani, rudi tu nyumbani. Kuna watu wa ofisi wako na tamaa ya pesa, watakuwa wanakuuza na wakuambii kusema ukweli, wewe bosi wako anajua uko Kenya, lakini hawakuambii hilo, wanataka wakutumie tu ufanye kazi, ile siku utarudi nyumbani itakuwa shida. So ni vizuri mchanga ikikukataa, rudi nyumbani, you try somewhere else. Na kuna huyu msichana mwenye anasema anaitwa Sifuna huyu. Huyu msichana mwenye anaitwa Sifuna anasema amefungiwa kwa nyumba, ati walimthreaten watamshoot. When you are having such sensitive information, make sure apart from kusimama kutengeneza video na kurushia mtu atengeneze content nayo, give us details, clear details yenye tutakufuatilizia. Because if you are seeking help from Kenyans, ukisema Wakenya wenzangu munisaidie, peana information yenye inaeleweka yenye itakusaidia. Usipeane video kwa sababu watu wanatengeneza content nayo. Pia mi mwenyewe many people wameshare na mimi hiyo video, walinitag nikasema let me post, maybe kama mtu mwenye akona details kamili akuje kwa inbox yangu anipee, tufuatilizie hiyo ofisi ya Moibei yenye anaelezea, because hajapeana namba, so that tuweze kumsaidia huo msichana. Kama uko Gulf na uko kwa shida, kitu yenye na ring kwa, hata kabla upeane passport namba yako, peana namba ya tajiri wako. Aya, peana namba ya agent wako na upeane namba ya ofisi yako ya Saudi Arabia ama ile country yenye uko. Usikae kwa kamera utumie kamera yako vibaya. Use your camera well. Tumia kamera yako vizuri. Hiyo simu uko nayo, ukipata chance ya kuitumia, itumie vizuri. Wacheni kutengenezea watu content without giving us information yenye itakusaidia wewe as a victim. Hiyo video imenikasirisha sana because ndio mimi nimeiposti, watu wenye wako na hizo details zake waniambie kwa inbox. Kama unajua mwanadada mwenye anasema Sifuna anatoka Bungoma, kama unajua hizo namba, kama alikupatia namba ya boss. Na ukiona mtu anakulilia akikupea maybe video yake, muulize zaidi. Because sasa hata tukimuweka na boss wake hatumjui, hatujui huyo agent wake, hatujasaidika. Upeane namba kama unataka msaada, peana namba. Namba ndio muhimu. Usitengeneze video ya dakika 10 tu kwa sababu video inatengenezwa. Tumia simu yako vizuri. Na kitu inanishangaza, ati anaambiwa ati analipwa 200. 200 hiyo ni 6,000 ya Kenya. Na ni Saudi Arabia na anafanya nyumba tatu. Hiyo akona kesi yake ni genuine, but she's giving us incomplete information. Shanteri Waithera anasema I missed you leo 11. Good luck, may God bless you. We can't pay you, only God can. Ninajua tu watu wa Mushene TikTok waliningojelea sana leo. I was busy. Mkiniona kama sijakuja Mushene ujue tu kuna kesi ninafanya chini ya maji na ninaona ni vizuri kama niko na kesi nafanya sitakuja live, but kama sina kesi nitakuja. So nitalipa hilo deni. Najua hiyo ni deni sasa ya watu wa TikTok. The lucky mom Debra Nyanchoka hai. Mimi wamekwamilia passport na ID. Utanisaidia nani amekwamilia? Alafu hii mambo ya passport na ID, kama watu wenye wamekwamilia passport yako ya na ID ni wa Kenya, waripoti kwa polisi. Huwa hizi kesi za passport huwa sizifanyi sana kwa sababu mimi nashughulika na watu wenye wako still already Gulf. Kwa sababu passport is your personal document, you need to go and report to the police. Dekla Momanyi, hi, how are you? Una report kwa polisi. Huwa sishughuliki na mambo ya passport na watu wenye wamekoniwa pesa, ati nimepea mtu pesa yangu anipeleke sijui Katari, hajanipeleka. I don't deal with such cases because hao watu wako nyumbani. Mostly huwa na deal na watu wenye wako outside the country, wenye wanahitaji kukua on a safer side so that nisijichanganye sana. But Kwa passport, kama mtu amekwambia passport yako na ID, go and report that person to the police. Upewe OB. Ukibahatika upate polisi mzuri atakusaidia kupata, lakini ukipata wale mapolisi wenye wamepewa mkorogo na maagents, bado itabidi uende kutafuta passport ingine na ID. Kwa sababu kuna maaskari wengine huwa wamekorogwa na hao maagent. Hata ukienda kumuongelesha na kuambia tu, there is an agreement you made. I remember wakati nilikuwa naenda Saudi Arabia, nikafika mahali nikasema sitaki kuenda. So nilikuwa na passport ilikuwa yangu, nilienda kwa agent akakataa kunipatia. Kuenda kuripoti kwa polisi, wakaniambia you had an agreement, mbona ulikubali kuenda training yao? Utaenda tu. I think askari wanakuanga part of nini? Yani part of kusukuma watu waende kuteseka. Wakaniambia hatuwezi kuku nini, wewe ulikuwa na agreement ulipe sijui 67,000 ndio upewe hizo vitu. Ikabidi nikaenda. Kwa sababu kuna inafikanga time unasikia kama umechoka. But nilishajua sasa kama hutaki kuenda, wewe enda upewe passport yako upelekwe airport, ukifika airport urudi. That is the only way. Bila hata kung'ang'ana na yeye, mwambie kupeleka, ukifika airport rudi na passport yako nyumbani. Jeropo anasema perfect said. I wonder mtu anataka asaidiwe na mwenyewe hajapeana full information. Ni ngumu sana kusaidia hata unless kama anahitaji maombi tu. Otherwise be blessed sana like mom, you are doing a wonderful job. Thank you. By the way, kama uko na shida peana details zako za kutosha. Lakini si unajua watu wengine wakikujanga kwa Lucky Mum, mtu anakujanga tu ananiambia Lucky Mum niko na hii shida. Na unajua watu wengine watakangi hata maybe hata mtu akuwekea hata credit anakataa. Anasema tu nitapost tu nisaidiwe. Unapost tu usaidiwe na upeani information. Na upeani information. Si kama basi unapost usaidiwe. Post lakini useme tu boss, agent wangu maybe ni Lucky Mum na namba yake ndio hii. Hasa haja gani upost tu tupatie content and you are not giving us information itakusaidia. Kama huyu wangu kosa nasema kama huyu wangu tulikosana naye nikamwambia nirudishe kwa ofisi, akasema eti saa hii niko na 4 months sasa ofisi hainijui, sasa ni yeye ako na uamuzi. Akasema hawezi kunirudisha ofisi, ataniuza nyumba nyingine. Nilimwambia never. True. Ni usimame na miguu yako hata uwe uko na siku moja. By the way, hizi vitu sisikufanye watu wasikufunike kichwa ati anasema ati kama uko Oman umemaliza 6 months ofisi haitakusikiza. Kama uko Saudi Arabia umemaliza 3 months of probation ofisi haitakusikiza. If you are not safe, run. Tafuta msaada. Kama uko safe mtu asikwambia ati oh sasa uko kwa mikono yangu. You are not born to be owned by human being. Utasimama imara kujitetea we mwenyewe. Useme siwezi fanya kazi, siendi mahali popote. Unajisimamia. Uoga ndio inauanga watu wengi. Mtu kama anakutesa hata kama uwe na one day. Na hiyo question niliona mtu aliuliza ati like mom, ati nikimaliza sasa 6 months wananiambia ati niwalipe pesa walinunua. Kwani uliwe ni commodity? Hata kama walikununua, hiyo ndio inawapatia authority ya kukutesa. Ikiwa unateswa na ukiwa na hata one day, you go back home. Mtu asikwambia ati yo agent unajua anakuambia maliza miezi 3 juu yako biashara. Na yeye sio yeye anafanya kazi yako. So it is better if you are uncomfortable, just say, speak out. Usinyamaze kama mbaya mbaya. Hakuna kitu mbaya hujafanya, kuna vitu kubwa umefanya, sacrificing your family, your children, watu wote, close friends, alafu ukaenda kwa slave ya mtu alafu anakutesa. It makes no sense. Ukiona mtu anakutesa hata kama uko na one day, uko na right ya kurudi nyumbani. Kuna msichana mwingine alinipea kesi yake, alikuwa ananieleza, akaniambia like mom, huu boss wangu vile niliingia hivi anashinda akisema ninanuka ninanuka. Kuna watu wako na allergy. Huyo msichana ako na allergy ya perfume, so yeye alipewa perfume wao anajispray. Akawa anajispray. Sasa huyo boss wake ana insist kuwa lazima atumie hiyo spray juu ananuka. So amekuwa akitumia hiyo spray for some months, saizi kifua yake imefungana. Like kuna watu wako allergic kabisa na perfume, lakini sasa boss wake akamwambia lazima utumie hiyo spray lazima. Alafu akienda akimix hizo pia machemical, saizi amekuwa mgonjwa. Agent wake alimwambia ulienda kufanya kazi, hata kama uko allergic na hiyo spray utumie. Mtu asiku direct akwambie vile unafaa kuishi. If you are allergic, Na maperfume. Hiyo ni afya yako. Your health matters a lot. So mtu asikwambie ati juu sasa hiyo ni maisha yako. Kumbuka utafanya hii miaka 2, hata kama utamaliza miaka 2, maybe on the way you fail to make it. Ukikufa, bosi wako atapata replacement. But remember, your kids will never get another mother. Mama yako hatapata another daughter. Your brothers, your siblings will never get another sister. So ni wewe akili yako ifunguke tu, ujue tu wenyewe, you will not force me to do what I don't want. Kama mi nanuka, nirudishe uchukue mwenye anuki. Usikubali mtu akuweka in a fix. Gulf inataka watu wenye wako na roho. Lakini haimaanishi tunaenda kupigana, but ukijua rights zako, there is a difference between respect na fear. Kurespect tajiri wako na kumwogopa. Sasa ukichanganya uoga useme ndio respect, hiyo ni shida yako. Lakini kama uoni hauko comfortable na kitu, speak out. Mwambie mimi siwezani. Sasa huyu msichana mwenye analia amefanya kazi nyumba tatu. Analipwa pesa kidogo, 6000 za Kenya. 6000 unaweza fanya kazi hata nyumbani kwetu huko Nyamira na upate. So ukikubali kufanya kazi unaonyesha utafanya. Na sisi wengine sisi ni wachokozi. Kwa nini ukubali kufanya kazi na contract ni nyumba moja? Ukiona bosi yako anakupeleka nje, muulize kama contract yako inasoma nyumba tatu. Afadhali uonekane mjinga lakini unajua kenye unafanya na itakusaidia. Jennifer anasema, hello, niulizie ni masaji gani Kadama anafaa? Hebu Jennifer uliza vizuri. Niulize ni message gani Kadama anafaa kusmile na hao Waarabu? Unauliza kama Kadama anafaa kusmile na Waarabu. Nancy anasema niko ndani, that is true. Sasa una smile na Mwarabu kwa nini? Kwa nini una smile na Mwarabu? Mwarabu unajua hata ukimsmailia bado wewe ni ong'ong'o kwake. Hata ukimsmailia ni uchokozi tu. Hiyo ni ofisi yako, umeenda kufanya kazi. Unajua kuna watu wengine sijui pia wako na spirit nyingine hapo yenye inawasukuma inawaletea shida. Unajua una smile smile unapata hao wamama wanaishi maisha mbaya. Hao wamama wote wa Mawaiguru wa Waarabu wengi wao wako desperate na maisha. Ndio wako na mabwana zao kwa hiyo nyumba, but wako desperate na maisha. Saa zingine hata hawapatani. Halafu akuone sasa wewe ndio huyo umekuja kwa nyumba yake unacheka na wewe ni mwanamke. Usisahau yeye mwenyewe amekubaliwa kuonana na bwana yake peke yake. Na wewe akona wivu, bwana yake anakuona, vijana wake wanakuona, alafu na smile. Hapo utagongwa. Utagongwa, mtu anaweza kosa kukugonga kiboko, lakini ile siku yenye atakupoison ndio utajua kweli hapa kulikuwa kubaya. Afadhali tu uende na sura ya kazi. Mwanatumu Rajab anasema hi, how are you? Afadhali uende pale na sura ya kazi, hujaenda vita, but umeenda kufanya kazi. Huo ndo ukweli la mamu, lazima mtu ajitetee. Usipojitetea utaumia. Kuna msichana alirudishwa kwa ofisi ati asmile na watoto. Ati she doesn't smile with the kids. So long as you are doing your work, sio lazima usmile. Kwani watakufundisha smile na kama huko una smile kutoka nyumbani, ndio utasmile saa hii. Juu ukismile ni shida, usiposmile pia ni shida. Afadhali tu ukae na sura ya kazi urudishe tu juu ulikataa kusmile. Kwa sababu hao watu wanakuanga vigeugeu. Faith anasema love your advice mom. Thank you. Unajua Mwanatumu anasema kwa Mwarabu usimchekee. Ni kweli. Unajua hizi nyumba ziko na cameras kila mahali. Kuna watu wengine wakiona Waiti tu wana smile. Juu wanataka kuonekana ni wazuri kwa hiyo nyumba. Ama juu wao ndio wamekuja sasa wanawake pomba wamefika hapo. Ati ni time gani Kadama anafaa kusmile nao, cause mimi niko serious mpaka wanashindwa ni aje. Kwani wewe umejipanga usmile lini? Jennifer, wewe umejipanga ukuje kusmile lini? Usismile, usipe hao watu chance ya kukuelewa wajue wewe ni nani. Afadhali tu wewe uwajui pia wakujui, lakini mkutane siku ya mwisho wa mwezi. Wewe uko na plani ya kusmile siku gani?
Kama hujaanza kusmile, endelea na hivyo. Endelea na huo mtindo wa kuto smile. Wewe uko na plani ya kuanza kusmile lini? Wacha washindwe, kwani wakishindwa si walikupata na meno 32? Wakishindwa wao, hiyo ni shida yao, na pia wewe unashindwa. Pia wewe unashindwa na wao. Shindana hapo. Lakini itakusaidia sana. Kwa sababu hata kuchezea, hawezi jua ni wakati gani umekasirika, ni wakati gani uko sawa. So pia wao wako tu. Na siku zinasonga. Unaona? Mildred anasema good advice indeed. Jennifer anasema hana siku, hajapanga siku yenye ata smile. Basi usismile siku nyingine. Achana kusmile na hao watu. Alafu nilikuwa nasema kuna kamera kwa hizi nyumba, unapata sasa ukismile smile hivi, huyo mwanamke anaenda anaangalia hiyo maybe CCTV, aone vile ulikuwa una smile. Atachukua chukua hizo screenshots akisambaza kwa masista wake, kwa marafiki zake. Siku yenye watakupangia siku moja akianza kuambia, unajua hao wanawake pia wanani kama tu watoto. Pia mimi chuzi niliambiwa eti nikiitwa niende kama na smile, like seriously. Mildred, hiyo ni mtego. Hata huyo mwanamke anaweza sambaza hiyo picha kwa marafiki zake aonyeshe vile wewe una smile na bwana yake, na maybe alikuwa anaambia hao marafiki zake vile bwana yake anamtesa. Alafu aone wewe ndio una smile. Aseme Afrika amekuja na uchawi, ana smile na bwana yangu. Wakupangia wakupiga kama Stefano. Utapiwa mawe. We afadhali tu ukae hivyo ufanye kazi yako. Na kazi ndio ilikupeleka. Mimi hata salamu sinanga, eti salamu alaikum. Mimi naamuka na shughuli zangu hapo sasa. Jennifer Trofena anasema Jennifer please weka neutral face. Kuna nyumba zingine hazitaki stone face sana. Kuna wenye nimeona wamerudishwa juu ya stone face. Afadhali urudishwe juu ya stone face kushinda uwekelewe smile na upigwe bure. Waamini kasirika naulizwa wataka kurudi ofisi, sisi itabidi tu fake smile. Mama yake Levis. Kwa hivyo ukiambiwa urudi kwa ofisi sasa unaona tu utamisi nini hapo? Utamisi chakula mzuri hapo kwa hiyo nyumba. Una fake smile. Sasa unajua smile yenye imefekiwa inaonekana tu. Huyu mwenye amesema hapa Trufena amemwambia a keep neutral face. Ndio nimesema si ati ni vita, hujaenda hapo sio vita, sio kambi ya masoja. Hapo tu ni kufanya tu sura yako ya kazi. So long as ukiitwa unaitika na unafanya kazi yenye inafaa kufanya, unaongea na kazi yako. Lakini si ati ni vita sasa, oh, kama mtu mwenye anatongozwa kwa barabara saa umefura. Ni neutral face. By the way, that is the best term. So kwa hivyo ofisi unaogopa ofisi. Na vile watu wanatesekanga ofisi, by the way, inakuanga ngumu sana. Kuna kitu kingine nilikuwa nataka tena kuambia watu. Eti wamerushwa juu ya kukosa kusmile guy, aki munimalize sasa. We isha. Chidi Tamara anasema thanks mom for your good advice. Be blessed, amen. Mpaka Waiguru akanikasirisha chini akaniambia niwache kukaa kila time nikiwa serious na nikiona familia yake na smile tu. Familia yake at least waone anakuweka vizuri. Mimi nikikasirika nauliza na uko msiki ama problem in my house. Veni ndiye anasema hivyo. Unajua hao Waiguru wanajifanyanga wazuri. By the way, kuna watu wengine hawapewangi chakula kabisa. Mtu anakunyima chakula the whole day, lakini akiona wageni wake ana smile, na hapo ndiye atakuwa anakuita Debra, Debra, good girl, anakupatia chocolate yenye hujawahi ona. Anakupatia tu zawadi ndio usmile, wageni wake waone guys anakaa vizuri. Au sasa ndio wanajua kupretend. Akiona wageni anataka tu ukuwe mchangamfu, ama saa zingine kuna wengine wageni wao wakikuja wanakuambia uende ukae kwa room mpaka wageni waende. No, nikirudisha ofisi nitakatwa salary, ndio maana itabidi nifanye hivyo. Wewe ni wa house to house. Mtu wa house to house akirudi kwa ofisi anakatwa salary ama uko kwa contract. Wa house to house ndio nasikianga wanasema hivyo. So kuna wenye anatakanga ufake smile wageni wake wakikuja. Kwa hivyo mkikuwa na yeye hata usipo smile ako sawa. Ukiona wageni wake you fake the smile. Huyo ndio maybe watu wake wanamjua kama mtu mbaya, ndio ukifake smile unamuongezea ponga points. Okay, nilikuwa nataka kuambia watu kitu moja. Ukifika deportation usiwahi rudi kwa ofisi. Purity anasema mimi niko na stone face hadi wananiambia please smile kidogo, lakini sina wakati.
Waambie ni maumbile yako iko hivyo. Sasa nilikuwa naambia watu ukifika deportation usiwahi rudi kwa ofisi. Sasa iko hivi. Kabla sijasahau juu naona kama nitaenda kumaliza. Alafu nataka kukumbusha watu kuwa bado ninauza mchele na sukari. By the way, people are not wameogopa kununua mchele yangu kwa sababu ya scammer. Mtu anakuja ananiambia like mama, sasa nitajuaje ni wewe juu mtu mwingine anasema ni wewe ni yeye tunamtumia pesa anakula. Sasa nataka kukumbusha watu bado ninauza sukari yangu na mchele. Ngoja nipini hii namba yangu hapa. Nimepin namba yangu hapo 0727 846 930. That is my number. Ukitaka unanitafuta. Kama uko na challenge unanitafuta na hii namba. Niko na namba moja kwa maisha yangu yote. Na kama unataka kufanyiwa shopping, maybe chakula ya mtoto, uniambie tu like mama nibai hata mahindi kidogo. Bora umenunua kwangu, bora umenipromote, nitakusaidia kununua hizo vitu zako na kutransport itakuwa on my side pamoja na mzigo wangu, so long as umenipromote. Yeah. Huyu kwa house to house ndio wanakatwa mshahara. Sasa nataka kuambia watu wasirudi kutoka deportation waende kwa ofisi. Kuna msichana mwingine aliambiwa atakatiwa ticket akifika ofisi, walimtoa deportation. Sasa hao watu wa ofisi walikuwa na intention yenye waende wamuuze. Nimeambia watu wa ofisi wako na tamaa ya pesa. Sasa wao walikuwa wanataka kuenda kumuuza. Sasa bosi wake amekuwa akijua msichana ako deportation na msichana ako kwa ofisi. Sasa wakati bosi wake, kumbe bosi wake alikuwa anaenda kwa ofisi, ana complain, anasema hataki huyo msichana aende nyumbani, huyo msichana lazima arudi kwa nyumba yake. Wale watu wa ofisi wanamwambia msichana ako deportation, anaenda Kenya. Ngoja nisome hii message kwanza ndio niendelee na hiyo mshene kidogo. Jennifer anasema mi niko sawa but nikitravel huwa naumwa na kichwa na nilimwambia saa hii niko na 2 months 4 weeks na huwa naumwa kila time. Nikimwambia Waiguru ananipea Panadol na kichwa imezidi na amesema hana time ya kunipeleka hosi. Una travel ukienda wapi? Ikiwa wakati una travel ndio kichwa inakuuma, si ukae tu kwa kazi, your place of work, useme tu wewe uendi mahali. Kama unaona kutravel inakupea kichwa, kwa sababu ukisema kichwa inakuuma hakuna mtu atakushughulikia. By the way, Gulf ni shauri yako. Ikiwa kichwa inakuuma, kunywa hiyo Panadol na ukae kwa nyumba, ukatae kusafiri na yeye. Mahindi wauzaji? Hapana, mimi siuzi mahindi. Yaani nilikuwa nasema ukitaka kufanyiwa shopping apart from mimi nauza tu mchele na sukari. Sio nilisema tu ukitaka kununuliwa mahindi, mafuta, hizo vitu unaweza niambia nitakununulia from my neighbors wenye wanauza. Nikufunganishie na mizigo nikutumie. Hivyo ndio namaanisha. But saizi mahindi ni kama njaa itakuja Kenya. Saizi mahindi iko juu. So ni kama njaa itakuja hapo itachoma watu. Sasa huyu msichana vile alirudi kwa ofisi, huyu anasema ushago na ako na mtoi. Unamkataza tu, sasa utafanya aje? Si aende na mtoi wake basi. Akuache kwa nyumba. Unajua kama wewe hataki kukupeleka hospitali ana time yako. Mbona wewe ukuwe na time yake? Wewe uhakikisha tu kama unaenda huko ushauri kushika mtoto peke yake ni afadhali, lakini kama uko mgonjwa unaumwa, wacha nikwambie tu change tu attitude. Usiseme tu ati hiyo kichwa inaniuma sitayafanya sijui nini nini. Hakuna mtu atakupeleka hospitali, hiyo Panadol tumia hiyo Panadol utakuwa sawa. Na ukunywe maji mingi. Tuambiane tu ukweli. Alafu watu wenye wanasema sema ni wagonjwa wanataka kwenda hospitali, watu wengine mnapatia bosses ideas za kwenda kuuza kidneys zenyu. Ukiwa uko mgonjwa serious sana, tumia Panadol ukunywe maji mingi na at least uchange pia attitude. Usiseme tu alikataa kunipeleka hospitali. Hiyo kitu ikiingia kwa kichwa yako hata kazi yake utamfanyia vizuri, utazidi kuumwa na kichwa. Sasa yule msichana vile alikuwa pale kwa ofisi, kumbe bosi wake alikuwa anakuja kwa ofisi, anasema anataka huyo msichana arudi kwa nyumba yake. Wakamwambia msichana kwa deportation anarudi Kenya. Kumbe walikuwa wanataka kuuza huyo msichana aende kufanya kazi kwingine. Sasa huyu msichana yeye hakuwa anajua, akaenda kwenda kwa ofisi kuuliza kitu, akakutana na bosi wake. Unajua anasikia kucheka juu yule bosi wake alikuwa ameambiwa na ofisi msichana ako deportation anaenda Kenya.
But nashukuru Mungu kwa sababu hiyo ni mpango ya Mungu pia. Na boss akamwona pale akaleta drama. Simulisema msichana yako kwa sababu ukifika deportation hata boss wako atajulisha uko deportation uko wapi. Sasa wale wa ofisi walienda wakamchukua kutoka deportation, walikuwa wanataka kumtafutia kazi ya mlango wa nyuma. Kazi ya mlango wa nyuma unaweza kuwa unapelekwa ya masaa. Kuna watu wako Saudi Arabia wanafanya kazi ya masaa, wanaweza kuchukua usiku maybe saa 3 urudi saa 7 ya usiku. Unaona? Ama wanaweza kukupeleka saa 2 asubuhi urudi. Wale wenye hawana passport zimebaki kwa mabosses wao. So wanakutafutia kibarua ya siku utakuwa unafanya. Wewe unaenda masaa unarudi, unaenda masaa unarudi. That is what they wanted to do with this lady. Sasa juu boss wake amejua kwa ofisi, imebidi watoe sasa ile temporary exit ya kuonyeshana anafaa kwenda nyumbani sasa. Kwa sababu hiyo boss alileta drama. So mi nakwambia ikiwa umefika deportation, usikubali kurudi kwa ofisi kwa sababu wataenda kukutumia kufanya biashara za mlango wa nyuma. Na bosi wako atakuwa anaambiwa uko Kenya, of which uko kwa hiyo country. Sasa siku ya kurudi ndio maana unapata watu wengine hata utafungwa uwekwe kifungo. Saa hizi sheria imebadilika, ukikuja unaweza fungwa juu bosi wako anajua ulishaenda na wamekuficha kwa ofisi. So ukifika deportation, kumbuka hao watu ndio walikataa kukusaidia ndio ukajipata deportation. Usikubali kurudi kwa ofisi. Kaa pale deportation, utalipiwa ticket na serikali free of charge. Wewe ni kazi yako ni kurudi nyumbani. So mimi nataka kuambia mtu ukijipata deportation, don't go back to the office. That is free advice. Ruth anasema hawa watu si wa kuamini. Mimi nikikuonesha sura ya kazi watu utii. Hiyo ndio itakusaidia. Mwanatuma anasema ni kweli mam Gulf, Panadol ndio kila kitu. Ndio naambianga watu wakunywe tu hiyo Panadol na maji mingi. Kwa sababu kuna mabosesi wengine kazi yao ni kuenda kuua wafanyikazi na wauze hizo figo. So it is better kama usipatie Mwarabu idea ya kukupeleka hospitali uende kufanyiwa operation yenye hakuna. So kama uko na nguvu, nasikia ni kichwa kupe hiyo Panadol ukunywe, lakini usipewe Panadol ukunywe kama kuku anameza mahindi alafu unaendelea na kazi. Hata kama wengine watakwambia hata sisi ni wagonjwa kwa hii nyumba, ni sawa, pia mimi ni mgonjwa kwa saa hii. Ukipewa hiyo Panadol, chukua muda kidogo, hata 2 hours, kaa chini. Juu amekupea Panadol juu anaona wewe ni mgonjwa. Usipewe Panadol una meza alafu unaendelea na kazi. Itakuramba. Yeah. So guys, at least sina deni la Facebook. Hii show inakuanga saa 7. Nitajaribu kutafuta time nirudi kwa mshene yangu TikTok. Kama siku itaisha kabla sijaenda, I'll look for another day. Kama uko na swali unaweza niuliza, kama uko na kitu unataka kuniambia, namba yangu ndio hiyo 0727846930. And then mtu asikudanganye yeye ni Lucky Mum juu umeona picha zangu kwa WhatsApp yake. WhatsApp yangu haina picha. Mtu asikudanganye ati ako na kazi za wazungu anapeleka watu. Mimi sipeleki mtu kazi yoyote. Sipeleki mtu kazi mahali popote. Ukidanganywa, don't screenshot. Usi screenshot vitu za kuchat na watu because I don't chat. Nikishaona mtu ana screenshot like mamu, hii ni namba yako na nimeshapeana yangu moja, huwa na ignore huyo mtu ama namleta rough sana. So ukikoniwa huko kwingine utulie tu, usikuje kuniambia oh like mamu, nimekoniwa na mtu anatumia jina lako. It is your problem. You need to understand that nimeongea kila siku mpaka sasa niko karibu kuchoka. Wewe unasema juzi tu ni umone ilinishika. Kuambia wanasema nikunywe Panadol ama nifanye mazoezi. We hawa si watu, Mungu tu. So kama mtu alifanya family planning kutoka Kenya anaweza toa huku? Unaweza toa, lakini kwa nini unataka kutoa? Kuna watu wengine, kuna kesi yenye niko nayo mtu amepasuka CS. Ukijua hujapona vizuri unaenda kufanya nini? Watu waache uchokozi. Ikiwa you are in a situation that you can't manage, don't go. Then hiyo ni riski. Hey, kama mnayo Gulf wake. Watu wengine kujitakia. Unakaa mnao Gulf, watu wengine kujitakia. Mbona hukutoa ukiwa Kenya? Unaweza kaa tu nayo urudi uitolee nyumbani. Na hizo ni vitu zenye zitakucost. Wachana tu na story mingi. We Hiyo mshana ilikuwa iende sana, lakini nasikia kama nimechoka. Yes, anasema watching from home dear girl. Kwani umefika nyumbani? Kwani uko nyumbani? Umerudi nyumbani Esther? Kuna mtu anasema unaweza tolea huko but ni expensive na utatoa na doo zako. Obvious, hata watu wenye wanang'oa meno wanatoanga na pesa zao. Inakuanga expensive by the way. But hata iki expire utatolea tu nyumbani, though italeta some changes in your body, but ukirudi nyumbani utatoa. Utatolewa tu. Lakini itakuwa imekufanya some, itakuletea hormonal imbalance, but bado utatolewa nyumbani. Huyu anataka kujoin ni nani? Naona kuna mtu ametuma request hapo. Watu wa kuongeza contract tumekataa, hakuna kuongeza contract. Hiyo tumesikizana. Mimi ni wa door to door but nashukuru niko vizuri, acha niseme ukweli, challenges haziishi, ila nashukuru Mungu. Amen. Amen. Kama uko mahali pazuri, jaribu kuombea mwenzako. People are going through a lot. Watu wengine hizi vitu tunazionanga tu kwa mtandao, but watu wanapitia a lot. Ukiona uko sawa, chukua time yako uombee wale wenzako wenye wako kwa matatizo. Yeah. So guys, thank you so much for tuning in. I think wiki inaenda kuisha. Ukipata chance ya kukuja morning devotion yetu tunafanya, kuona mami sile umetuma ati nini unataka kujoin, ninaku add na sioni ukiingia. Ukipata chance ya kujoin our morning devotion tunafanyanga between 5 and 6 kila siku from Monday to Friday, unaweza join. Pia ukitaka wale wenye wanauzanga story na kazi za Gulf, kuja pale TikTok inakuanga kutoka 11 mpaka 1 every weekday from Monday to Friday. Weekends huwa siingiangi. Saturdays huwa napumzika. Ukinipigia simu on Saturday, saa zingine unaweza kosa kunipata na usi expect maybe ukiwa na shida on Saturday kama nitakusaidia. Saa zingine huwa nakuanga church. But tuombeane mema na tuzidi kuwa united. Mungu anatupenda sisi wote, na I will always thank the Lucky Mum family na nitakuwa grateful kwenyu because kama sio nyinyi ningekuwa nime give up, but because I have a strong supportive system, that is why you see I'm not giving up. So guys, thank you so much. Tuonane maybe kesho, God willing, na tuombeane mema. Thank you.